Unajua Watanzania wengi ambao hawana mapenzi ya mpira. Unajua ni mapenzi ya mpira. Kama una mahaba ya mpira huwezi kuongea ukweli, utakuwa unaongea unafiki, kwa sababu mwisho wa siku unaumia. Hivi unaumia ili iweje kuona kwamba Simba anaenda hatua nusu finali?
Kuna watu wanaumia.
Na sio mashabiki wa timu yoyote, ni wachambuzi. Yaani unakuta mchambuzi anaumia eti Simba kwenda hatua nusu finali. Hau deserve kuwa mchambuzi. Yanga akienda hatua finali sisi tunafurahi. Mimi Yanga alipofika finali, mimi ndio mtu nilioandika sana kwenye mitandao. Tena nilikuwa naikandamiza sana Simba kipindi kile, nilikuwa nasema Simba wanapaswa kujifunza kwa nani?
Kwa Yanga sana.
Kwa Yanga, kwa sababu Yanga wamefika nini? Hatua ya finali. Simba alifika finali 93, ni muda mrefu dhidi ya Stella Abidjan, unaona? Lakini Yanga kipindi cha kidigitali wamefika katika hatua nini? Ya finali Confederation. Lazima upongeze uongozi na utawala wa injinia namna ambavyo walisajili na akaleta wachezaji wakubwa. Leo mashabiki na wachambuzi eti wanasema Simba haina uwezo wa kumfunga Al Masry.
Wengine walikuwa wanaipa 20%.
Wanasema Simba wanaipa 20% kumfunga Al Masry, alafu Al Masry unampa nafasi kubwa. Alafu nataka nizungumze baadhi ya waandishi wa habari wanauvua nguo mpira wetu.
Kwa nini
Jana wakati tuko hapa kwenye press conference pamoja na mechi mazoezi ya Simba, baadhi ya waandishi wa habari walikuwa wanachukua matukio ambayo hayana faida kwa upande wa Simba Sports Club. Hivi timu ya Al Masry wamekwepa mlango wa kuingia kwenda kufanya mazoezi. Mwandishi wa habari unashoot ile tukio eti unapandisha kwenye mitandao ya kijamii, na wewe ulipandisha.
asikupandisha? Mimi nilikuwa naweka.
Yaani ninachojaribu kusema ni kwamba hivi unawezaje kuivua nguo tasnia kiasi hicho? Unawezaje kuwavua nguo Simba Sports Club? Kwa sababu unapofanya hivyo ina maana unaendelea kuitangazia Simba sifa mbaya kwamba wamepita mlango wa nyuma, kisa sijui wamekuta maji maji na nini.
Wameogopa.
Nini waandishi wa habari wasilinde reputation ya vilabu kama Simba ambao wanapambana. Watu wanamwaga pesa kufanya usajili, watu wanamwaga pesa kufanya kambi, kempu ya maana, kusajili wachezaji wazuri. Halafu watu wachache tu wamekuja na online media hizi wanachafua hivi vilabu. To me naona waandishi wa habari tunatoka kwenye miiko yetu, tunaharibu kabisa. Na mwisho wa siku kama siku hamjapewa nafasi ya kwenda kukava matukio, mtamlalamikia nani? Mtamlaumu nani? Lazima utunze siri ya vilabu vya nyumbani. Kama kuna vitu vimefanyika, wewe kwa nini unaposti? Wewe umewahi kuona Simba au Yanga ameenda Uarabuni kule ukasikia mwandishi wa Arabu kule akaposti? Yaani akaposti eti Simba leo ukaona mwandishi wa kule ameposti Simba Al Masry ameingia mlango wa nje. Al Masry sijui amemwagia sijui nani harufu mbaya sijui kwenye chumba. Wapi umewahi kuona?
Inakuwa ngumu, wanatunza.
Lakini waandishi wa Tanzania tunapoteza taaluma yetu kwa ajili tu ya matakwa ya kupata viewers, kupata comments nyingi, kupata likes na kila kitu, lakini mwisho wa siku pia uchawa naye umezidi. Kwa kwangu mimi nasema napiga marufuku watu ambao wanafanya upuuzi kama huo, hauna faida kwenye nchi.
Elie Mpanzu Kibisawala.
Kuja kwenye mpira na kunywa kidogo, na kunywa kidogo, maana mbaya kaka.
Au unapoza koo kidogo. Kama leo umekula kiusalama leo. Elie Mpanzu Kibisawala leo.
Nimekunywa kwa hisani ya Elie Mpanzu Kibisawala. One of the best player. Yaani Elie Mpanzu moja kusanya kikosi kizima cha Yanga. Unakataa au hautaki niongee?
Anataka ongee. Ila kikosi kizima cha Yanga Elie Mpanzu mmoja.
Kaka, nani anamfikia Elie Mpanzu ubora pale Yanga Afrika?
Walikuwa wanamlinganisha na Pacome, na kuna mchambuzi mmoja akasadifu kusema kama Simba wakitaka kushinda hii mechi wamtie Pacome.
Elie Mpanzu moja ni sawa na Pacome 7.
Elie Mpanzu mmoja
Sawa na Pacome Zouzoua 7. Unajua huu mpira watu wameuvamia. Mimi naongea vitu uhalisia. Mimi naongea natural football brother. Mimi siongei artificial. Mimi si bumbi bumbi maneno. Yaani mimi siongei kwa sababu nimetumwa na mtu fulani niongee. Siongei kwa sababu napata mimi bro nategemea, najitegemea. Simba hawanilipi, hawanipi chochote, hawanipi posho, hawanilipi kitu chochote. Mimi mpira mzuri naupenda. Mchezaji akifanya vizuri mimi namsifia. Elie Mpanzu kwenye sayari yake. Hivi nani ambaye anamfikia ubora wa kucheza Elie Mpanzu? Leo hii unakaa hapo mbele unaongea, unaita vyombo vya habari eti Elie Mpanzu hamna kitu. Elie Mpanzu ajifunze Pacome. Brother, are you mad? Are you mad? Are you mad? Unajua mad maana yake nini? Chizi, kichaa. Hivi unawezaje kusema Elie Mpanzu sawa na Pacome? Mwanangu, watu wanatukana mpira.
mbingu na ardhi.
Watu wanauvua mpira nguo.
Elie Mpanzu mambo anayofanya brother, haya hayajawahi kufanyika. Wamefanya kina Luis Miquissone, lakini level ya Elie Mpanzu ni msimu wake wa kwanza, maskini ya Mungu amesajiliwa kwa dirisha dogo, anatuonyesha vitu ambavyo Simba walikuwa wanavihitaji muda mrefu. Leo hii Chama ameondoka, Saido ameondoka, Miquissone ameondoka, Elie Mpanzu moja ni sawa na hao walioondoka, Chama, Miquissone, Saido.
Kaziba mapengo.
Kaziba mapengo ya Chama, kaziba mapengo ya Miquissone, kaziba mapengo ya nani? Ya Saido ni Mazokiza. Mwamba anachukua mpira mbele ya Waarabu kaka. Anatoka golini kwake hadi golini kwake, na mvua imenyesha, uwanja umetota. Chuma kinapepea kama ndege ya kivita. Umewahi kuona ndege ya kivita inapata ajali? Na kuuliza mdomoni.
Sijawahi kuona. Sijawahi kuona.
Umewahi kuona ndege ya kivita inapata ajali?
Sijawahi kuona anapata ajali. Sijawahi.
Elie Mpanzu ni ndege ya kivita. Anapepea kwenye matope. Ukishasikia jeshi la majini au jeshi la anga, ndio Elie Mpanzu kibisa wala. Jeshi la majini maana yake liko Marekani, dunia nzima. Jeshi la majini liko wapi? Liko Marekani.
Ndio hili.
Trump anatamba. Kwa hiyo jeshi la majini lile pale Elie Mpanzu kibisa wala kaka. Maji yametota kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, viatu vinaingia nchi mbili. Elie Mpanzu anapepea, anapita tu. Yaani anasepa tu. Anaondoka na watu. Anaondoka na watu na anafanya balaa zito. Amefunga goli la kideo. Individual brilliant. Alafu mtu anakaa huko ameshiba makukuru, makande yale ambayo hajakobolewa, eti oh, Elie Mpanzu asifananishwe na Pacome. Brother, are you mad?
Lazima tumuulize kidogo.
Ongea nini? Mpira umeuvamia. Huu mpira kuna watu wameuvamia.
Na kwa Simba hii inavua nguo.
Watu wakipigiwa simu wakisifiwa au wakipostiwa kwenye mitandao ya kijamii wanaona wao wamemaliza kila kitu. Huo ni upuuzi tu. Ni uchizi. Mimi sijawahi kupenda kusifiwa. Nenda kaangalie page ya Simba imewahi kuniposti wapi? Mara ngapi nimewasifia Simba? Nenda kaangalie page ya Yanga, kipindi Yanga anacheza na Mamelodi Sundowns. Ndio mchambuzi pekee Afrika, sio Tanzania, Afrika, niliosimama na Yanga nikasema Yanga hii ya Gamondi haina Aucho, haina Pacome, haina Yao Kouassi, lakini Mamelodi hamfanyi kitu Yanga Afrika kwa Mkapa. Wao uliona Mkude alizima. Nikasema Yanga wanaenda kule Pretoria, Mamelodi hawezi. Nikasema kikosi cha Yanga kinaingia, nikamtoa Teboho Mokoena, nikamtoa Thembinkosi Lorch, nikasema hawafikii wachezaji wa Yanga. Uliona walienda kufanya kitu gani? Yanga wakaanza kunisifia, oh mwanetu kabisa ametu. Leo Yanga wanasema mimi mchambuzi wa Simba. Upumbavu.
Yanga wanasema
Mimi mchambuzi wa Simba. Haya, niwaulize swali, mimi nimeajiriwa na Simba? Mimi nausifia mpira mzuri. Mkiwa mnafanya blanda nitawakanyaga, hamniambii hamnifanyi chochote. Hamnifanyi chochote.
hakufanyi chochote.
Mkifanya blanda mimi nawalima. Mkifanya blanda na wazima. Yanga walifanya vizuri kwa wakati wao, nikawasifia kwa wakati wao. Leo Simba anafanya vizuri, nawasifia Simba kwa sababu nusu finali Simba alikuwa na struggle na sio kwamba alikuwa hana uwezo.
Wakwenda.
Chukua sasa hii itakusaidia mbele ya safari.
Alikuwa
Simba amefanyiwa vikwazo vingi sana.
nje ya uwanja au ndani ya uwanja?
Kaka watu wanaloga. Kaka achana hiyo, watu wanafanya fitna tu. Yaani Mwarabu anakuja, Yanga wanawapa mbinu. Eti Yanga wanaenda kuwapokea. Utoto huo. Hivi unatumiaje nishati yako wewe kupokea watu ambao sio ndugu zako? Hamjashia shangazi wala baba wala mjomba, hamna DNA yoyote. Unaenda kubeba watu kule. Alafu haya leo wasindikize sasa.
Waliopokea
Jaribu kusema mimi Elie Mpanzu goli alilofunga leo, katafute Yanga lini wamefunga goli la vile. Katafute.
au lile la Mzize
Mwamba amefunga bao kwenye matope, ameingia katikati ya watu, akapiga, kwanza alipiga, watu wanasema kuna kitu fulani inaitwa arriving scorpion.
aliving
Scorpion anauweka mpira ndani, goalkeeper aone, alafu goalkeeper lirefu futi 7. Yanga lino amekutana na goalkeeper refu vile, futi 7. Anaweka mpira kambani, walete kati. Mukwala tumemuimba kwamba Mukwala acheze. Ametusikiliza kocha na msaluti, one of the best coach, na mkubali sana kocha Fadlu Davids, ametusikiliza kwenye uchambuzi wetu. Hata leo asubuhi nilikuwa nachambua kwenye FRIJI BOVU nikasema akianza Mukwala lazima afunge. Kwa nini? Ni striker ambalo lina uwezo wa kukimbia uwanja mzima, anatunza nishati yake, anashambulia, hapotezi njia. Akiwa kwenye eneo la mwisho atahakikisha anafunga.
tofauti na Ateba.
Ateba ana shida moja, anaweza akakaa na mabeki zaidi ya watatu, halafu anapoteza mipira kirahisi. Lakini Mukwala akae na mpira. Hiyo ndio faida ya Mukwala. Yaani unampigia pasi anaangalia na skani uko wapi, anajitingisa. Yaani ukimpasia Mukwala anajitikisa upupu namna hii. Anakunguta upupu namna hii Mukwala. Akishawatingisha hivi yule pale kambani, alafu anabiringita serikali. Nitajie Yanga nani anabiringita pale? Taja Yanga nani anaobiringita serikali? Mbona unaogopa nani?
Kuna kina Dube pale wanafanya vitu.
Anabiringita serikali. Atavunja mguu. Oya, magoli ya Simba aliyofunga leo yote ya viwango, hakuna cha haja kwenda kwenye VAR.
Na hiyo ndio Simba ambayo watu walikuwa wanaisubiria. Leo Simba ameona waende kwa watumishi wa Mungu, wameenda kwa Mwamposa.
Mwamposa akafanya mambo.
Wameenda kwa Mwamposa. Jana unajua kilichofanyika.
Najua.
Utaanza kuona picha za nini? Nini ilifanyika?
Si maombi jana alikuwa maombi aliombea wachezaji na mtume.
Maombi?
Aliombea wachezaji na mtume jana.
Jana mafuta upako, wachezaji wote wameona mafuta upako. Leo umeona Musa Kamara anaokoa penalti ngapi brother? Penalti mbili za maana anaokoa, na wachezaji wa Simba wanapiga penalti zote za maana.
Kwa Simba hii kombe tunaleta nyumbani kwa Simba hii tulioiona leo
Nitakuwa mnafiki na nitakuwa mtu ambaye siutendei mpira, nitakuwa nautukana mpira na uvua nguo mpira. Siwezi kusema Simba analeta kombe.
la CAF Confederation.
Mimi sio mchambuzi mandazi wala sio mchambuzi njaa. Mimi ninapiga suti zangu kwa hela yangu.
Ya naziona
Mimi kila kitu ninachokifanya nafanya kwa hela yangu, silipiwi na mtu yoyote. Unaelewa? Mashabiki wenye mapenzi ya dhati wakipenda kazi wanafanya, na of course Marekani watu wananitumia pesa hizo dola dola hizo kwa ajili ya kazi wanalipa, lakini kwenda finali au kuchukua kufika finali is big, no big deal.
dola
Wanafika finali wanaweza kafika, ila kuchukua kombe ni issue nyingine, kwa sababu kuna majiant wako pale zaidi ya Simba. Waliobaki vigogo ni wakubwa, wana uwezo, wana rekodi na sana dhidi ya Simba, sababu ukiangalia kuna Zamalek, kuna Berkane, kuna Usma.
wanamzidi Simba.
Ukiangalia Simba kwenye records sasa hivi yuko vizuri, lakini hao nao wataji wameshachukua mataji. Kwa hiyo tayari ni timu ambazo zimesha set standard, zina misingi yao. Kuvuka hatua nusu finali Simba mimi siwadai sasa hivi, siwadai ubingwa. Nitakuwa mpumbavu wa mwisho kuanza kusema eti Simba asipoleta kombe waulizwe. Simba kufika nusu finali kwao ni zawadi kubwa.
Hatua kubwa sana wamepiga.
Davids amepewa timu akiwa amesajili wachezaji asilimia kubwa mwenyewe kwa gharama kubwa. Simba amefanya, kocha mpya, hana historia ya kufundisha klabu kama kocha mkuu klabu kama ya Simba, sio? Alikuwa kocha msaidizi Orlando, akawa kocha msaidizi Raja Casablanca. Leo wamepewa Simba ambayo wachezaji asilimia 90 ni wapya. Leo hii wachezaji wa Simba walioanza kwenye kikosi wako wangapi? Wako wawili kama sio watatu. Wawili tu. Zimbwe na Kapombe na Kibu, watatu. Zimbwe, Kapombe na nani? Hao ni wachezaji wazao ambao kidogo wamedumu. Achana ngao Kagoma pia ni juzi tu hapa. Kwa hiyo utaona asilimia 90 wachezaji wote ni wapya, kocha mpya, alafu ameadopt mifumo, wanafanya balaa zito, alafu kuna mtu anakaa huko ameshiba zake eti oh, Simba ajifunze kwa Yanga. Hii Simba imefanya mapinduzi ndani ya muda mfupi, na ndio maana hata Yanga wanaogopa kupeleka timu kwenye dabi. Leo Yanga anaogopa eti anasema achezi. Kwa nini achezi? Kwa sababu ameona moto. We moto wa Teba ni nani Mpanzu, ndege ya kivita, mwanajeshi wa majini anapita kwenye maji. Wewe nani anaweza kuingiza timu uwanjani?
Hawezi, ndio maana alikimbia.
Acha masiara kabisa. Hii Simba wamefanya makubwa, wakifika hatua finali ni added advantage kwao, ni ziada, lakini finali tumi bado tuendelee kuona wafike hizo nusu finali nyingi, alafu baadaye hizo finali ikitokea aende, lakini lazima atengeneze kwanza msingi kwenye nusu finali. Lakini ikiwezekana kubeba finali au akichukua ubingwa it's fine, na itakuwa ni jambo kubwa zaidi kwa upande wao.